Na sio rahisi kusahau kwa sasa, ni mapema sana. Ya Rabbi nipe subira.
Mama, sasa ujikaze kwa sababu
Hivyo tunamwachia Mwenyezi Mungu, na nilikuwa naomba wapenzi wake, wapendwa wake, 40 yake ni tarehe 31. Naomba muhudhurie kama mlivyohudhuria kwenye mazishi, mje kwenye kumfanyia dua ndugu yenu, kwa sababu ndio dua yake ya mwisho sasa tunamfanyia. Naomba sana Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi, msiache kuja. Naomba rais wetu Mama Samia Suluhu ameniunga mkono sana kwa mwanangu kwa muda mrefu. Naomba na wewe mama usiache kuja kwenye dua ya mtoto wetu.
ampe mtazamaji wa Global TV, takriban sasa hivi ni wiki 3 tangu tumpoteze mpendwa wetu ambaye watu wengi walikuwa wakimfuatilia kwenye mitandao ya kijamii kutokana na tatizo alilokuwa nalo. Huyu anafahamika kama Carina Hussein, au wengi walikuwa wakimfahamu kama Carina, wengine walikuwa wanamuita Hawa, lakini yote yalikuwa ni majina yake. Basi leo nimeona ni vyema tena nirejee nyumbani hapa ambapo alipokuwa akiishi na niende kwa mama yake na kuweza kujua taratibu zikoje, nini ambacho kinaendelea sasa hivi, na tukifahamu kwamba tumebakisha siku chache ifike siku yake ya 40, basi tutajua labda kuna taratibu gani au kuna vitu gani ambavyo viko vinaandaliwa au vinavyohitajika. Basi ungana na mimi Welda Ntema, nyuma ya kamera niko naye Simon Ezekiel, tukazungumze na mama na tuweze kujua kwanza pia hali yake, maana kupoteza mtoto sio kitu rahisi. Pole kwanza.
Asante.
Unaendeleaje mamangu?
Mimi naumwa kwa kweli, siko sawa.
Pole, na najua huwezi kuwa sawa kutokana kama unavyofahamu kupoteza mtoto sio jambo rahisi.
Ni kweli mtoto wangu alikuwa rafiki yangu, msiri wangu, binti yangu ndo binti yangu mkubwa. Sina la kusema, namwachia Mwenyezi Mungu. Mungu yeye ndo kila kitu, alinipa na amependa kuchukua. Sababu sawa na maumivu makali sana, na sio rahisi kusahau kwa sasa, ni mapema sana. Ya Rabbi nipe subira.
Mama, sasa ujikaze kwa sababu
Hivyo tunamwachia Mwenyezi Mungu, na nilikuwa naomba wapenzi wake, wapendwa wake, 40 yake ni tarehe 31. Naomba muhudhurie kama mlivyohudhuria kwenye mazishi, mje kwenye kumfanyia dua ndugu yenu, kwa sababu ndio dua yake ya mwisho sasa tunamfanyia. Naomba sana Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi, msiache kuja. Naomba rais wetu Mama Samia Suluhu ameniunga mkono sana kwa mwanangu kwa muda mrefu. Naomba na wewe mama usiache kuja kwenye dua ya mtoto wetu.
pole mama. Kuna watu wengi walikuwa wakitamani sana hata mwanzo kuhudhuria kwenye mazishi ya CARINA, wengine hawakuweza kupata nafasi, lakini kuna wengine walikuwa hawawezi kupata maelekezo sahihi ya kufika sehemu. Na kabla ya kuanza kutoa maelekezo, kuna namna ambavyo mlikuwa mmepanga katika 40, kwa sababu watu wengi wanafahamu Hawa ameteseka kwa muda mrefu zaidi ya miaka 8, labda 40 yake mmeifanya iweje?
Tumefanya tu 40 yake ni dua ya kumwomba Mwenyezi Mungu na chakula watu waje wale kwa sababu ya sadaka ya marehemu. Basi hamna cha zaidi, lakini wapendwa wake kama watataka kufanya chochote cha zaidi, ruhusa, wala haina shida.
Maana kuna baadhi ya marafiki walikuwa wanasema kwamba wanataka kufanya kama, yani kusherekea maisha yake kwa sababu ya kuteseka kwa muda mrefu, na ni kama mtu sasa ameenda kupumzika na yale maumivu yamepotea kabisa.
Haina shida, hatuwezi kuwazuia wapenzi kufanya wanachotaka. Cha msingi tu wasifanye kwa kushirikisha pombe, kwa sababu tayari Hawa ndio hivyo, ni Muislamu na alikuwa hanywi pombe. Wafanye wanavyoweza kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, Mungu awawezeshe, kwa sababu ni wapenzi wanataka kumwaga ndugu yao kisawasawa, siwezi nikazuia.
Haya mama, na mimi natamani watu wajue hata kama wanapotaka kufika wanafikaje, ni wapi, kwa sababu hiyo ilikuwa pia watu wengi walishindwa kuhudhuria kwenye msiba kwa sababu walikuwa hawajui exactly ni wapi.
Ni hapa nyumbani Magomeni Mapipa, mtaa wa Mvumi, nyumba namba 5. Ndio kwao na Carina, ndio ninapoishi mimi mama yake mzazi, na ndipo mwili wake ulipotolewa hapa kupelekwa kwenda kupumzishwa. Karibuni sana Magomeni Mapipa, mtaa wa Mvumi, nyumba namba 5.
Inawezekana mama, leo ndio ilikuwa pia ni siku muhimu ambayo sijui kama tunaweza tukakutana tena kuanza kufanya mahojiano, kutoa zile shukrani zako za dhati kwa watu ambao wengi kipindi cha Hawa mpaka sasa walikukimbilia akiwa mgonjwa mpaka umauti ulipomkuta.
Kwa kweli sina la zaidi ya kuwashukuru Watanzania wote na dunia nzima, kwa sababu Hawa hakusaidiwa na Watanzania tu, dunia nzima ilimuunga mkono Hawa. Mimi nilikuwa napigiwa simu kutoka nje na watu hata nisiowajua, lakini wameguswa na Hawa na wakawa wanatoa rambirambi zao. Kwa hiyo mimi nashukuru kwa wote, yani nashukuru dunia nzima ambayo ilishiriki kumhudumia mtoto wangu. Sema tu Mungu hajapenda. Mungu angependa tungekuwa naye hapa, tunaongea naye, tunacheka naye, lakini ni kadari za Mwenyezi Mungu ambazo siwezi nikazizuia mimi.
Pia mama, kumekuwa kuna watu wengi wanauliza, nataka tuzungumze na mama, tunataka tuongee na mama. Mpaka sasa unakuta saa nyingine watu wananisumbua mimi kwenye simu, na wapa nampa mmoja, unakuta kesho tena nakwambia naomba tena namba. Nitamani mama, kuna wengine wako nje kama ulivyosema, kuna watu wengine ni watu na mapenzi mema, kwa ajili ya sadaka ya Hawa wanataka watoe chochote kwa ajili ya 40 kuwezesha kufanya dua yake iwe dua njema na kuweza kurahisisha mambo. Kwa sasa mama, tunaendelea mama.
Kuna wape tu namba zangu wanipigie, wakitaka kutoa misaada watoe. Namba yangu ni 0652, hiyo ni ya Tigo, 10 50 60. Na namba yangu ya Airtel 0789 09 58 58. Na majina yanatoka Fatuma M Maruzuku. Kwa hiyo watakaojaliwa wapige, watakaojaliwa watume, watakaokuwa wamejaliwa sababu ya 40, basi nitawashukuru, nitazidi kuwashukuru. 0652 10 50 60.
Haya mama, basi tukiwa tunaelekea kumaliza kwa sababu hatuna mambo mengi, nikipenda pia kuulizia labda mtoto wa Hawa anaendeleaje, kwa sababu tunajua sasa hivi yuko kidato cha 4.
Anaendelea vizuri, anaendelea na masomo yake. Kwa kweli namshukuru Mungu, alipokuja kumzika mama yake, baadaye akarudi shuleni. Hivi yuko shuleni.
Basi mama, mimi naomba nikushukuru sana. Nafikiri watu wengi watakutana na wewe hiyo siku ya 40 katika dua muhimu sana ya kuendelea kumwombea Carina aendelee kupumzika kwa amani.
Inshallah Mungu akufanyie pesa na Mungu akulipe. Watu waje wale ng'ombe, wale wali, kwa sababu wanamfurahia ndugu yao na kumuaga. Waje tu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Na mengine zaidi anajua mdogo wake huyo ambaye ndio alikuwa kwenye vikao, mimi nimemalizia hapo. Namba tuna Mama Samia kwa sababu ametuunga mkono na yeye muda mrefu. Namba naye aje tu, aje kwa sababu tuna naye anamuaga mtoto wake. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, Mungu amfanyie wepesi basi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.